Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengine kwa wengi wenu kuna mazungumzo fulani huwa mmezoea katika hafalati kama hizi, na haswa kuzoea, tumezoea kwamba hafalati kama hizi hufaa kutajwa ni mtume tu, hawafai kutajwa wale ambao wamwadhimisha mtume, ambao tayari hivi sasa sote tumesikia tahiyatu. Hebu tuisome, wa ala ibadillahi salihin. Sinataja hiyo, ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, salamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Ikiwa tutajua watu wema ambao waliotangulia hatukuwajua kwa kuwaona, lakini kwa mato ambao twawajua, tumewaona na wengi wetu tunafaidika nao. Itakuwa si vyema kwamba hafalati kama hizi tunamtaja mtume peke yake bila kuwataja wale watu ambao walimwadhimisha mtume na wakafanya kazi ya mtume mpaka leo inaonekana. Ikiwa kila mtu anakumbuka shekhe lake, mimi shekhe langu mkubwa ni Ustadh Said Hassan Badawi. Ustadh Said Hassan Badawi tukimkumbuka wakati sisi ni wanafunzi, alikuwa kila mara akitoa mfano huu akisema kwamba ikiwa mtu amekuatia shamba, katika ile shamba ameamirisha kila kitu kinachofaa katika ile shamba, mibibo iko, nazi ziko, mipwera iko, matunda aina yote yako hapo katika hiyo shamba. Yule mwenye shamba akakwambia, mimi bisasa naondoka, nenda zangu na kuatia hili shamba, na katika hili shamba wewe usizidishe chochote, bali kula matunda tu ya hili shamba. Kaka na hilo shamba sikizeni vizuri matalaba na maustadhi wetu watukufu. Katika hilo shamba mara kukanyesha mvua. Huo bado ni maneno ya Ustadh Said Hassan hayo. Mara kukanyesha mvua kali. Mvua hiyo iliponyesha, maji yakaanza kusimama katika ile mimea. Ule aliotiwa shamba akawa na hofu kwamba niliambiwa kwamba katika hili shamba nisizidishe kitu chochote, bali mimi nili matunda tu ya haya mashamba, ya hili shamba. Sasa nikija nikitoa mtaro, haya maji yashuke pwani yote ya mvua, nitakuwa nimefanya makosa? Hebu jawabu nyinyi kwa nyinyi, peneni. Yule aliyotiwa shamba ayaate yale maji yasimame katika ile shamba, ama atoe mtaro maji yaende pwani? Semeni. Afanye nini? Atoe mtaro maji yaende pwani, usisimame maji ili ile mimea isije ikafa. Aliamua hivyo au kutamuliwa hivyo, yale maji yasisimame kwenye ile mimea. Sasa ndugu zangu na wazee wangu watukufu, hao mabwana walioweka vitu kama hizi, hafalati, asida kama hizi, ikiimbwa wewe mwenyewe usikie ubadilike. Pengine nyinyi mnaosoma hamubadiliki, lakini wasikilizaji hubadilika kiasi cha mtu akabadilika mpaka akatafuna moto, akabadilika mpaka hajui hali uko hali gani, uko kwenye yanga gani. Wenyewe mjua, waulizeni wajuao. Wajua ni waeleze mambo ya kidunia kidogo. Kina shaka kila mmoja anajua hizi nyimbo za tarabu. Ule mwimbaji huimba tu Lakini wale wasikilizaji huugua kweli kweli wanaposikia zile nyimbo, waona raha unapomwambia kwamba haifai kusikiza hizi nyimbo, ule wale mahaba uko na wewe, mbona unataka kummaliza wewe sasa? Mimi nikisikiza nyimbo za Balo nasikia raha, wewe unaambia nisisikize nyimbo za Balo na Maulidi Juma, atakubali wewe? Sasa na hawa watu wana mahaba ya Mtume, unapoambia kwamba haifai kusikiza hizi, wasikize nini jamani? Ustadh Said Hassan siku zote akituambia ukitaka kuondoa jambo weka jambo badala. Hebu tufikirie iondolewe haya maulid, kuweke wimbo gani? Tabidi tuweke hizo balo, tabidi tuweke nyimbo za kina Bonso. Aitwa nani ule mbaji uje kule Lamu Culture? Aitwa nani? Ambieni vijana hebu ipate Ngoso. Maana yake watu wanataka pumbao. Hakuwezekani jamani, saa zote zitakuwa vuta tasbihi, saa zote tuko kwenye dhikrullah. Lazima rohatul qulub saatan fasaha, lazima apumbao yale yawe ni mipumbao ya raha ya kumfurahikia Mtume. Nawaambia nyinyi ambao hamujafahamu haya mambo, nyamazeni. Lakini mimi nasema kwamba mambo haya wanaopinga haya waliosababisha ni hawa waliopingana na hawa. Nyinyi kina Ustadh Jafar ndiyo mliosababisha huu Wahabi kuupa nguvu, kwa sababu mlipoanza kuwajibu wao nenda we, tutaka hapo sasa, au sisi tunataka umaarufu, sisi tunataka kujulikanwa, sisi tunataka pesa. Kwa hivyo hatuwezi kupata umaarufu na hizi pesa na hizi chuki tulionazo mpaka watujibu. Hawana jamaa kahujibizana nao, jamaa kahuteka ufurahi. Mimi nawajua, nyinyi hamnijui mimi. Mimi nawajua vizuri sana hawa biri na waradi mimi. Tuwatieni sisi hawa jamaa, mbona wajibu nyinyi? Hawa wengi wao ni wakulima na sisi ni wakulima, wazee wetu. Hawa wengi wao ni watonye na wazee wetu sisi ni watonye. Nyinyi wazee wenu hawakufanya kazi hizi nyingi. Nyinyi wakati mwajibizana na watu ambao si katika nyinyi, mwapoteza wakati. Siku moja Maulidi Juma aliniambia, hata wimbo huu nilimwambia Ustadh Musini siku moja, mwenye kujipinda na kujisumbua na unayotenda yakamshtua huwa wamshinda au mko sawa? Nyinyi mko sawa na Wahabi? Ha? Semeni jamani, hizi mboko ni mimi sasa. Nyinyi mko sawa na Wahabi? Wahabi atakuwa yeye pengine ni yeye tu ni ustadhi, amesoma mpaka dirasati anazo, ni kulia, ni profesa, ni nani, lakini nyinyi masomo hamwanzi nyinyi, ni wazee wenu, wazee wenu, wazee wenu, na pengine mpaka mtume. Ndio utawaona hawa jamaa wakala mboko watakavyokula mboko, lakini hawati kazi ya dawa. Wanazijua mboko anazokula Ustadh Musini na anavyotingiswa. Lakini mlisikia Ustadh Musini ameacha kazi hii, amefanya kazi ya gari, amekuwa conductor sasa, amekuwa ofisini. Astahimili vile vile, sema hii kazi ndetu, hatubabaishwi na kupigwa na kumalizwa, tutakufa ndani ya hii kazi. Kwa hivyo hawa ambao kazi hii ni yao, haswa huyu Ustadh Jafar msimuone umri mdogo, hii kazi yeye aliatiwa na babake, kiwa mjui mimi najua, na wala yeye alikuwa hata shughuliki na babake. Babake aenda ruti zote hizo, yeye ashughulika na madrasa. Mimi nilikuwa Malindi kisomesha tahdhibi hapa. Ustadh Jafar yeye yuko mara babake siku ya akataja wale ambao wataitukua hii kazi baada yeye kuondoka duniani. Katika mambo haya ya taalimu akamtaja Ustadh Jafar, mambo ya kuendesha wakataja wengine watoto wa Sharif Abdurrahman Albid na wengine watoto Salim nafikiri, wakatajwa hao, wakataja. Kwa hivyo ukimwona Ustadh Jafar amechaguliwa, wewe mkubali. Ukikataa ukubali utaumia bure. Kwani Ustadh Shabia hajui, hataki kunaye kwa sababu makamu, lakini anakubali kwamba hii kazi alipewa na mzee, kwa hivyo iache endelee hivyo. Na mimi nikisema kwamba hii kazi ya Ustadh Jafar Aifanya zaidi kushinda Ustadh Muhammad, sitakuwa kufuru au mtakuwa mmekufuru? Kwa sababu Ustadh Muhammad hakufanya kazi akawa mpaka hurudiwa na watu ambao ni twarika moja. Leo Ustadh Jafar apigwa maskini na watu ambao tayari wako twarika moja. Ustadh Muhammad alikuwa kila pigo akipigwa na mawahabi, lakini Ustadh Jafar apigwa na sisi sisi. Ona mtu apige vyemba na majoho.
Mwenyezi Mungu amuhifadhi Ustadh Jafar.
Na Ustadh Jafar, usibabaike, usitoke kwenye ruti. Ule mfanyaji biashara akiwa huuza biashara yake, akatokea mtu akawa humtukana mmoja, naye ana watu 50 katika ile biashara yake anataka kuwauzia, yule mfanyabiashara hajibizani na ule mtu mmoja, au jibizana, ataacha yule mtukane, na wewe uko busy. Ustadh Jafar, mtu mmoja akitokea akikutukana, akitukana mzee wako, akitukana hivi, akitukana nini, wewe mwache tu. Wallahi tena kumwacha ni hatari, Ndio wamaliza. Wamaliza. Usitoke kwenye ruti, acha tu mtu. Sisemi mwache bado kumaliza, lakini wewe una kazi nyingi. Hawa matalaba wanahitaji kuwasomesha. Hutuba unazokwenda kila mji, Uganda, Tanzania, uketi ujibizane na mtu mmoja na kazi zote hizo za kungoja wewe. Mwenyezi Mungu akuhifadhi Ustadh Jafar. Mwenyezi Mungu akulinde. Ndivyo. Kuna mtu asema mnikiregeshe kweli? Sasa mimi ngoja ni wapi? Mimi huona dharubu sana kuvaa hizi vitu, lakini inshallah nitakivaa kwa sababu najua mkitoa ndani ya roho, na nitajaribu kukivaa katika kila hafalati hii ya hapa na pala pangine kubwa kama hii. Pangine na hafla pia ya msikiti wa Markaz Habib Saleh nitavaa hapo pale pawili tu kwa Ustadh Muhsin nitavaa. Pangine na kesho kutwa kwa rafiki yangu Beka Kisauni pia nitaiweka hii sababu ona dharubu sana. Mimi najua hii mtu mpaka aveshwe, havai kila mtu. Kama leo pia tuna furaha kwamba tutamvesha kwa ruksa yako Ustadh Jafar, kwa ruksa yako na ruksa ya mzee wako. Pengine kama kungelikuwa na nafasi ya kumtaja Ustadh Muhammad, tungelimtaja Ustadh Muhammad leo, wallahi mkamfahamu Ustadh Muhammad nani. Lakini nitataja kidogo tu. Mimi katika 1985 nafikiri ndipo alipokufa Said Al-Qari. So nilikuwa Garissa. Wakati huo mimi ni barobaro, nilikuwa nikisomesha huko. Tena sababu ya kwenda huko ni Ustadh Muhsin. Aliniona Nairobi kule huhangaika, akaniambia ule kadhi wa Garissa kwambia uende. Nikenda ndio ule kadhi akanunganisha na Sheikh Salim Abubakar Bajaber. Sasa Ustadh Muhammad alipofiwa na mwanae, sijui kama ni wa kwanza, lakini ni mkubwa kushinda ni wa kwanza. Alipofiwa mimi nitoka Garissa nikaenda nikamtazi. Kenda ni siku ya pili alishazikwa. Kwenye ile tausia kawaida, mimi ni mtoto mdogo kaka kwenye line hii, sio kwa huku mbele, si hawa kama hivi sasa. Ustadhi ustadhi, shekhe shekhe, mzee mzee, ni kijana. Alisimama Ustadhi Abdurrahim, yuko yeye sio? Anatoka. Ustadhi Abdurrahim alikuwa akizungumza, katika kunena kwake akanena katika wageni waliokuja leo, Ustadh Mahfudh pia amekuja. Mimi ni ustadhi, mimi najua ni kijana tu husomesha kule Garissa, lakini sijui ni ustadhi. Lakini nikauliza uliza, nikaambiwa alielekezwa na Ustadh Muhammad, ndio alimwambia Ibrahim hakujui kamwe. Kana huyu hapana mchezo.
Sasa tukimaliza hapo, Ustadh Muhammad kanichukua nyumbani kwake, kamwambia mimi sili samaki. Kaingia jikoni kule akaambia tengeze kiamanda, katengezewa kiamanda haraka haraka. Wewe fikiri mambo ya dakika tu hapo, eh? Kala wali, chakula kwa watu wakala masamaki, mimi nikala vile kwa vile sili samaki. Lakini kwa mengi tunayo ya Ustadh Muhammad, lakini tumwambia yule ambaye ashangaa kwa maneno alionena Ustadh Jafar, kila siku arudia hayo, akome. Akome. Asrari za mambo ikiwa mtu hayajui, hata watu waliokufa miaka 50 hivi sasa ukawaambia katika simu kidude kama hiki, wazungumza na mtu na huku hako karibu na wamuona, wallahi wale watu waliokufa miaka 50 hawawezi kubali. Ama hawezi kukubali? Hawawezi kukubali. Hao watu wa miaka 50 waliokufa uambie watu wanaweza kuingia kaburini wao wenyewe, hawezi kukubali, kwa sababu watu wakiteremshwa kwa kamba. Juzi Raila aliteremshwa kwa kamba. Ah? Sasa watu waliotangulia waliokufa miaka 50 uambie mtu uwekwa tu bure juu ya kaburi na akishuka polepole, atakubali kweli? Semeni jamani, atakubali? Kwa sababu ilizoeleka mtu kaburini huwekwa kwa mikono miwili ya watu, au hufungwa kamba akateremshwa polepole. Leo mtu huwekwa juu tu pale, kisha watu wakakaa mbali, ukaona kaburi ya shuka, jeneza ya shuka. Hawezi kukubali watu wa zamani. Sasa na mambo ya asrari nasema kwa kuficha ficha, waliojua wanazungumza nini waelewe. Wewe kama hujui mambo hayo, nyamaza tu. Sishafahamu hiyo. Wewe mwambie bwana. Mambo ya asrari wajuao ni wenye siri. Sauti ya ndege ajuao ni nani? Ni ndege. Wewe ambao hujui sauti ya ndege utajua ndege sema nini? Labda uwe ni Nabii Suleiman ndio utasikia sauti ya tungu. Ndugu zangu, tusiendelee zaidi. Ustadh Shabii ameanza kufikiria huyu sasa, nitakuwa wakati. Jamani, mimi nina zawadi kubwa leo, nataka kumtunuku Ustadh Nasir. Ustadh Nasir, watu wa Nairobi nawaambia nyinyi ambao mnaangalia hivi sasa, Ustadh Nasir mkimkosa Nairobi, shauri yenu. Mimi nimemshuhudia Ustadh Nasir kwa mambo ya kuosha maiti uko Mbee, kwa mambo ya burda uko Mbee, mambo ya maulidi uko Mbee. Leo Ustadh Nasir amesharitaya Pembe, akiondoka Nairobi, mimi najua Nairobi ni pigo kubwa. Kwa hivyo leo mimi na furaha katika maulidi yake nimveshe kilemba. Hebu nitie ile sanduku langu liko hapo ndani. Kwa amri ya Ustadh Jafar, namuomba yeye ndiye amveshe kwa mikono ya baraka mitukufu alopewa na mzazi wake. Na hakika lete mimi lete Ustadh Jafar, wewe ndio umveshe Ustadh Nasir. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.